Kufuatia kuwepo kwa taarifa za wachezaji 7 wa Azam kuwa wameugua ghafla, matumbo yanawasumbua baada ya mchezo ambao waliucheza huko Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambapo walifungwa mabao 4-1 na TRA. Sasa Ali Kamwe amekuja ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, hakutaka kupitwa. Ameposti kwanza picha ambayo inaonyesha nyumba ile ambayo ilizua gumzo katika mechi yao dhidi ya Simba ambayo walikwenda kubadilishia jezi huko. Halafu akaandika, sisi sio wajinga, kama vita ya nafasi ya pili huko Bulgaria watu wanataka kutoana roho, vita ya nafasi ya kwanza unafikiri ingekuwaje? Sasa hapa yakimaanisha kwamba waliamua wao kuitumia hiyo nyumba kuepuka kitu chochote ambacho kingeweza kudhuru wachezaji. Na hapa anasema kwamba vita ya nafasi ya pili huko Bulgaria. Hapa ametumia mafumbo, lakini kwa mfuatiliaji utagundua kwamba anawalenga Simba pamoja na Azam baada ya kusikia kwamba Azam wameugua ghafla. Sasa yeye anaamini kuwa pia kuna jambo ambalo limefanyika, ingawa hajaelezea kiundani hasa, ameweka mafumbo mafumbo tu, akiamini kwamba wao kama Yanga wataendelea kujilinda na kuepukana na chochote kile ambacho kinaweza kuwadhuru wachezaji. Mwijaku akaja kucomment katika hiyo posti akasema, inatosha, acha kuiposti sana nyumba yangu. Akaja mwingine akasema, jumba lina vitu vya maana kabisa. Mwingine akasema, nipo na Okello hapa, anawatakia Jumapili njema na yenye baraka. Mwingine akasema, Allah tujalie mwisho mwema. Sasa comments ni nyingi sana kusema ukweli ambazo zimefuata baada ya hiki ambacho amekiandika Ali Kamwe. Una mtazamo gani katika hiki? Tupe komenti yako hapo chini.